Nataka nikuthibitishie ni namna gani demokrasia ni njia ya kuiuza nchi. Ugomvi mkubwa wa marehemu Magufuli na marehemu Manji ilikuwa ni namna gani Manji alikuwa anatumia kiasi kikubwa cha fedha kuwarubuni wajumbe wa CCM kumpitisha Bernard Membe kuwa mgombea wa urais kwa kupitia tiketi ya CCM, kwa sababu basically katika nchi ya Tanzania mtu aliye CCM ndiye rais wa nchi. Iko hivyo, wala haifichiki. Upinzani uko kama geresha na ulitengenezwa kama geresha ili tuwe tunapata hizo pesa, ili tuwe tunapata mikopo kutoka World Bank na hizo mikopo mingine tuirani nchi. Lakini nchi yetu, kiongozi mkuu wa nchi lazima anatoka CCM, no doubt. Lakini licha ya kwamba tulitengeneza upinzani kama geresha, tuwe tunapata pesa kutoka nje, na watu wa nje wanajua. Kwa hiyo wanatumia ule upinzani pia katika kuidestabilize nchi, na wenyewe wanajua pia. Sasa wakiisha kujua kwamba hao watu wanaitumia CCM kama ndo njia yao ya kuiongoza nchi, bado kuna mianya wameitengeneza ndani ya mikataba yao na nchi yetu ili kuweza kujipenetrate na kuwa na authority juu ya nchi yetu. Mfano mzuri ndo huu wa Manji alivyokuwa ameandaa maburungutu ya fedha kwenda kuwahonga wajumbe wa CCM ili wampitishe Bernard Membe kuwa rais wa nchi. Tengeneza picha ndogo wewe Mtanzania, rais wa nchi sasa hivi angekuwa ni Bernard Membe marehemu, mshauri wake ni Yusuf Manji. Manji angekuwa na authority kubwa kiasi gani juu ya mali za Tanzania, juu ya rasilimali za Tanzania? Hiyo ndiyo njia akina BlackRock, kama mtu usiyejua BlackRock, kaigugo uijue wanavyomiliki nchi nyingine. Nataka nikupe mfano mwingine mzuri sana, utanielewa tu. Debate kubwa sasa hivi ndani ya Marekani, rais wa Marekani sio Donald Trump, ni Elon Musk. Na hizo rumors zimemfikia mpaka Trump mwenyewe. Msikilize hapa, Trump anajitetea, anasema rais wa nchi hawezi kuwa Elon Musk, ni mimi.
We will create the new Department of Government Efficiency headed by Elon Musk. And no, he's not taking the presidency. I like having smart people. President Trump has ceded the presidency to Elon Musk. No, no, that's not happening. But Elon's done an amazing job. Isn't it nice to have smart people that we can rely on? Right? Don't we want that? He's done a great job. He's not going to be president, that I can tell you. And I'm safe. You know why? He can't be. He wasn't born in this country. He's a great guy, and we want to have him.
Kwa nini Wamarekani wanasema kwamba Elon Musk ni rais wa Marekani na sio Donald Trump? Kwa sababu Elon Musk aliwekeza pesa nyingi sana katika kumdhamini huyu bwana ili awe rais wa nchi. Kumbuka tarehe 20 mwezi wa 10 Elon Musk alikuwa na kampeni yake ya kutoa dola milioni 1 kila siku kwa raia wa Marekani, tena kwenye zile swing state ndio huko alikuwa anafanyia hii kitu kuhamasisha. Kuna kitu alikuwa anakihamasisha, nenda kakiulizia, lakini ilikuwa ni in connection to the election. Kumbuka mama anaitoa dola milioni 1 huku amevaa kofia inayomsupport Trump. Tengeneza picha ndogo, Bakhresa anasimama amevaa kofia ya CCM, anakwenda pale Moshi, anatoa milioni 1 kuhamasisha uchaguzi wa nchi. Lakini ukimwangalia Bakhresa amevaa nini? Kofia ya CCM. Anatoka hapo anaenda swing state nyingine ya nchini kwetu Mbeya, amevaa nguo ya CCM, anahamasisha uchaguzi, anatoa milioni 1 kila siku ndani ya mwezi mzima. Hiyo pesa Bakhresa anakuja kuifidia wapi kama sio kukabidhiwa mlima Kilimanjaro we mali yake, ziwa Victoria mali yake? Yani kila kilicho rasilimali ya Watanzania anamiliki yeye. Ndio unaanza kukuta mikoa yenye rasilimali nyingi ina mahomeless wakati ina rasilimali. Kuna Mkenya mmoja alinitukana sana akasema, nyie wa TZ hata mkitushinda ni sawa, mna mamali mengi lakini mnakuwa maskini, wapumbavu nyie. Kuna Mkenya alinitukana wakati mimi niko na vita nao. Umasikini unatengenezwa kwenye demokrasia. Nchi zote zenye demokrasia zina mahomeless, zina walala nje, zina matatizo ya kupindukia. Kwa nini? Tuanze na Marekani yenyewe. Nisikilize jinsi demokrasi inavyotumika kuiuza nchi. Kipindi cha uongozi, kipindi cha uchaguzi, sorry, yani wakina CCM hawa, kuja leo ni deal na CCM. Wale wanaochukua fomu ya kugombea urais wanachukua zile fomu wanaenda kutafuta wadhamini. Wale wadhamini ni wa nini ndugu zanguni? Niwaulize nyie CCM. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Anakuja candidate wa CCM ananiomba mimi udhamini. Ninamdhamini anakuwa rais. Wewe unafikiri huyo mdhamini atanisahau? Kwa nini asinikatie kipande cha nchi nikimiliki mimi? Nisikilizeni ndugu zangu wa Tanzania.
Bakhresa hawezi kunifundisha mimi maisha kwa sababu Bakhresa ana utafutaji wake na mimi nina utafutaji wangu. Namaanisha nini? Wamarekani hawawezi kutuandikia sisi script ya maisha wakati utafutaji wa Amerika na utafutaji wetu sisi Tanzania ni tofauti. Namaanisha nini? Ni muda sisi wa Tanzania tuandike script ya maisha yetu. CCM ni wale wale, as long as CCM wanamilikiwa na watu wa nje. Kwa staili gani wanamilikiwa na watu wa nje? Leo hii nampata candidate wa CCM ambao ni potential wa kuwa rais, alafu mimi nina connection na kina Black Rocks. Black Rocks wanakuwa wameshafanya tathmini ya nchi ya Tanzania ina labda rasilimali za dola trilioni 30. Black Rocks wanachokifanya wananipa mimi kitu kama dola trilioni 2. Hiyo ni pesa nyingi sana nimehitaji kuhakikisha na chafua chafua nchi kwa pesa mpaka yule candidate apite. Yule candidate akipita, hizi rasilimali za dola trilioni 30 zinakuwa ni mali ya Black Rocks. Wanavuna wanavyotaka na hamna mtu atakayeongea. Hivyo ndivyo demokrasia inavyouza nchi. Watanzania, dunia ilikofika ni pale Isa bin Mariam alisema. Kitu kinachonifanya mimi nipende Biblia sio kwa namna nilivyofundishwa. Biblia nilifundishwa yani kitofauti kabisa na ninavyoielewa sasa hivi. Raha ya Biblia, hakuna sentence ndani ya Biblia huwa haitimii. Biblia ni kama scientific formula. Unajua scientific formula huwa haikudanganyi. Isa bin Mariam alisema nyakati za mwisho ni ngumu kucontrol ukweli wa dunia. Alafu angalia jinsi ukweli unavyotufikia sasa hivi. Na hakuna reverse gear, kwa sababu wanaotuambia ukweli, the more wanavyotuambia ukweli ni the more wanavyopenda pesa. Ni sawa sana mwanamke akishaanza umalaya, the more anavyokuwa kakauchi ni the more wanavyopata wateja. Kwa kumwambia ajisitiri inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hizi siri za dunia zinazotufikia sasa hivi ni wakati mwafaka, kwa sababu the more hizi siri zinazotoka nje zinatufikia sisi, the more hao wanaotupa siri wanapata pesa. Kwa hiyo inabidi wanashindwa kujisitiri sasa. Tanzania, demokrasia ni mfumo wa kuuza nchi. Elon Musk anaimiliki Marekani sasa hivi. Wamarekani wenyewe wanasema, sio mimi, mpaka Trump anajitetea. Kuna profesa moja hivi alikuwa anahojiwa na channel ya Wahindi kwamba sasa huyu Elon Musk kama vile ana power zaidi huko kwenu, mnasemaje? Akasema hii Marekani ni nchi ya watu huru, demokrasia ni. Amejibu upumbavu. Ndio maana nakwambia wasomi wa magharibi ni programmed by the capitalist kutetea maslahi ya macapitalist. Kwa hiyo profesa wa kimagharibi akiwa anakushauri ni namna gani unaweza ukawanyonya watu wewe ukawa tajiri. Hawezi kukufundisha binadamu profesa wa kimagharibi, lakini profesa wa Kirasha au profesa wa Kichina anakufundisha binadamu kwamba bana, hii mali itunze, ikusaidie wewe na kesho ije msaidie mwanao na vitukuu. Mashariki wanatufundisha ubinadamu zaidi, magharibi wanatufundisha unyama na ushetwani zaidi. That's my point. Demokrasia ni mfumo wa kuiuza nchi. Wadhamini ni wa nini? Kama mimi nagombea umwenyekiti wa kijiji cha Wereni, na waomba wananchi wa kijiji cha Wereni wanipe ridhaa ya kutunza rasilimali za Wereni, wapate maji safi, watoto wao waende shule nzuri, madaraja ya kijiji cha Wereni yajengwe vizuri. Ya nini mimi kwenda kutafuta mdhamini? Imagine nimempata mdhamini kutoka Machame, na Machame na Kibosho hawaelewani. Huyo Machame si anakuja kuiua Kibosho nzima. Natoa mfano gani hapa? Kama tuna system ya kuwapata viongozi wa nchi kwa muktadha wa wadhamini, basi wale wadhamini ndo wanakuja kuimiliki nchi. Kama vile yule Mkenya alivyoniambia kwamba mna mamali mengi lakini mna homeless. Manake nini? Zile mali zetu zinaliwa na wachache. Bakhresa asikufundishe lifestyle. Bakhresa ana utafutaji wake, wewe una utafutaji wako. Magharibi wasituandikie mfumo wa maisha, tuandike mfumo wetu sisi. Sisi tuna chakula kingi sana ambacho hakiishi leo wala kesho. Tutengeneze mazingira ya kukila hichi chakula kistaarabu kwa ajili ya wengine nao waje wakikute. Hii issue ya kukila hichi chakula kwa tamaa, kwa kukiharibu, ni mfumo wa magharibi. Wachina wana GDP ndogo, inawatoshaje watu bilioni? Na Wamarekani wana GDP kubwa, inawashindwaje kuwatosha wao kwa wachache? Napendaga kutoa mfano halisi. Why? Hata Richard Wolff aliuliza GDP ya Ulaya na Marekani ilishindwaje kuinyonga GDP ya Urusi? Demokrasia ni mfumo wa kuuza nchi kwa wachache. Membe angeshinda uchaguzi, hii nchi ingekuwa hali gani kwa kina Manji? Manji si angemiliki nchi? Kama vile Elon Musk sasa hivi debate ya Marekani kwamba anaimiliki Marekani. Kwa Elon Musk kuimiliki Marekani hakuna shida, kwa sababu Marekani sio ya Wamarekani. Hiyo sentensi aliisema nani? Alisema Obama, alisema America is a country of immigrant. Manake mwenye Marekani yake hayupo. Nikupe mfano mzuri. Tucker Carlson, mwanahabari maarufu pale Marekani, watu walio kwenye media wanamjua, alikwenda kumhoji Putin. Katafute interview ya Tucker Carlson kwa Putin. Sasa hivi iko sijui view milioni ngapi huko. Nenda Twitter, X sorry, EXO au Twitter na YouTube ya Tucker Carlson. Ndani ya nusu saa Putin alikuwa anaelezea historia ya Urusi. Half an hour, a president of a country Anaelezea historia ya nchi yake. Kwenye ile interview, baada ya ile interview kutokea, watu wakaanza kumdhihaki Joe Biden. Wamarekani wenyewe wakasema kabisa Joe Biden hawezi, hajui historia ya Marekani. Lakini Putin, ogopa mtu anayejua historia yake ndugu. Huyo mtu kwenye ugomvi inabidi umuue na uwe na kizazi chake. Huyo mtu ni hatari. Putin anatumia nusu saa kuelezea historia. Kwa hiyo manake vita ya Putin na Wamarekani wenyewe wanaita ni existential war, ni vita ya uwepo wao. Nataka nitoke huko. My point is BlackRock wao sasa hivi ndio wanaimiliki Ukraine, na BlackRock wameshaanza ku question ni namna gani hela yao wataipata. Fuatilia vizuri siasa za magharibi, kwa sababu ardhi ambayo BlackRock walikuwa wanataka waimiliki kwa Ukraine ndio Putin ameishikilia sasa hivi. BlackRock wanapataje hela yao? Na Putin anajua hicho kitu. My point is, demokrasia ni mfumo wa kuiuza nchi kwa wachache katika muktadha kwamba ni free. Hivi leo hii tukiambiwa ni isi free kwenda kujenga baharini, nani atajenga baharini kama sio tajiri? Mimi na wewe tuna uwezo, tuna mtaji wa kwenda kujenga baharini. Serikali imesema yote mwenye nguvu akajenge baharini. Sitakuta kina Bakhresa kina Mo wamesimika majengo yao kwa baharini. Hilo neno free limepelekwa Marekani kwa sababu Marekani imekamatwa na wachache wale akina Anglo-Saxon, ambao nikienda mtu kama mimi pale kuumia kwa ajili yao tu, unless una kipaji kama cha Elon Musk ndio unaweza ukaingizwa kwenye ile system. Nikupe mfano mzuri kwamba demokrasia ni mfumo wa kuiuza nchi. Baada ya Trump kushinda uchaguzi, kwa nini utajiri wa Elon Musk umekuwa ghafla? Mtu atanijibu ataniambia share zake zimepanda. Kwa nini share zake zisipande? Kwa sababu mtu yoyote anayetaka kupeleka pesa, kuinvest hela yake, lazima ainvest kwenye kampuni ya Elon Musk kwa sababu anajua is a sure bet, kwa sababu hakuna njia Elon Musk atapata hasara sasa hivi, kwa sababu deal zote kubwa kubwa lazima Trump ampe. Uchaguzi wa Marekani ulivyoisha, baada ya kura kuhesabiwa na kila kitu na mshindi kupatikana, kitu kama wiki nzima Trump alikuwa Mar-a-Lago, mpaka Waamerika akawa anauliza sasa, huyu uchawa ni too much. Trump hatoki Mar-a-Lago kwa nini? Not Trump, I'm sorry. Elon Musk alikuwa anashinda Mar-a-Lago. Watu wakajiuliza, huyu Elon Musk anashinda Mar-a-Lago kwa nini? Yeye ndo ana call all the shot. Yeye ndo anatoa order na Waamerika wameshaligundua hilo. Hii swala la kusema oh no no no, amepewa cheo cha sijui efficient in the government, yani kumshauri Trump namna ya kubana matumizi ya serikali. Huo ni ujinga wewe. Yaani Trump hajui kwamba inatakiwa hizi rasilimali za Wamarekani nizitunze kwa faida ya Marekani hii na Marekani ijayo, kwa sababu Marekani sio ya Wamarekani, kwamba kila mwenye nguvu anafanya lake. Ndio maana unaona zile rafu. Sasa kwa nini wanatufundisha hizo rafu kwetu? CCM, we know how Western are buying you to sell our natural resources to them. Hizi natural resources jamani, nyie CCM, ni kwa ajili ya Watanzania wa sasa na wanaokuja. Tukizi misuse kwa kina BlackRock, ili taifa linaelekea wapi? Na majirani zetu wameshaanza kututukana wakatuambia inabidi tuwashinde kweli kweli, kwa sababu tuna sababu nyingi ya kuwashinda wao. Na wao wameshakubali kwamba hata tukiwashinda is okay. Tuna mabandari mengi, tuna madini mengi, tuna ardhi kubwa la kulima, kwa nini tusiwashinde? Mimi nataka nitoe ushauri kwa serikali, na serikali najua mnajua hichi kitu. Dunia iko katika mabadiliko, no reverse gear. Ni muda wa kuandaa script yetu ya kujitambua. Sawa? Haya yanayotokea kwa kina Sudan ni kutokuwa na msimamo na taifa lao. We need to restructure our own way of life. We should not let somebody who come in. Na iko wazi nchi yetu, mambo makubwa tunasaidiwa na watu wa mashariki na sio magharibi. Miundombinu mikubwa ya nchi yetu tunajengewa na watu wa mashariki na sio magharibi. Magharibi kazi yao ni kuinject fear, tuingizia hofu. Kwa Tanzania, demokrasia ni njia ya kuiuza nchi. Kama ujui nao ujue. Elon Musk ndo ana call all the shot in America. Wamarekani wenyewe ndo ana debate hiyo. Umesikia hapo Trump anajitetea kwamba yeye ndo rais wa nchi. Elon Musk hawezi kuwa rais kwa sababu katiba ya Marekani inasema ambaye hakuzaliwa Marekani hawezi kuwa rais. Anajitetea, lakini anajua mtu anaye call all the shots is Elon Musk. Hata hivyo vibabu vibabu vinajiita profesa vinajitetea ni uongo. So tukiruhusu haya yakina wadhamini kwenye uchaguzi, huyo mimi ninaye mdhamini huyo anayegombea akishinda Ziwa Victoria nakabidhiwa, Mlima Kilimanjaro madini yote nakabidhiwa ili nirudishe hasara zangu. Elimika usiwe msomi. Demokrasia ni njia ya kuiuza nchi. Angalia kinachoendelea Marekani. Elimika usiwe msomi.